This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Yani mwane uwe na.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, leo tuko na Wema Sepetu.
Tuko na Wema Sepetu leo bwana, Mr 2006, lakini pia Tanzania Sweetheart wanamuita hivyo.
Miss Tanzania 2006. Ndio. Unajua mashabiki wanampenda Wema. Sasa hem tuanze hapa.
Sana.
Mashabiki wale wa Wema Sepetu, gonga like kwenye hii video, au sio?
Yeah, sure.
Wale mashabiki tu gonga like. Ila kama wewe kama sio shabiki wa Wema, unaweza kugonga dislike.
Pita kule. Au ndio pita kule.
Tuwape huru kabisa.
Yeah.
Gonga dislike, au sio?
Yeah, sure.
Yeah, sasa kuna kitu ambacho kimetokea siku ya jana, au sio? Ilikuwa siku ya wababa.
Yeah, Father's Day.
Yeah.
Yeah.
Na unafahamu kwamba huyu hapa, unajua jana huyu si unajua yuko na Whozu.
Yeah. Inajulikana, inajulikana, sio kitu kigeni.
Ndio. Ndio. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye siku ya wababa Wema Sepetu kuna ujumbe ambao alikuwa amemwandikia Whozu.
Yeah, sure.
Lakini kilichoshangaza zaidi watu ni kwamba alikuwa ni siku ya wababa, lakini yeye alikuwa yuko na mtoto wa Whozu.
Yeah.
Yaani pale ndo point ilipoanzia, alafu wako kitandani.
Yani yeah. Yeah, sure. Yeah, kifupi ni kwamba mwanadada mrembo Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram. Na ni kawaida tu tumeona watu mbalimbali wamekuwa wakiposti wanaume ambao wana appreciate.
Wanaume zao. Yeah.
Wapo walioposti baba zao kabisa, wapo walioposti couples, yani mume wake, mchumba wake, mpenzi wake and all that.
Ndio. Yeah.
Lakini kikubwa zaidi aliposti video, sio picha, aliposti video ambayo inamuonyesha Whozu akiwa amelala katika kitanda kimoja wakiwa na Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu alikuwa na mtoto wa Whozu ambaye amezaa na Tunda, si ndio?
Sasa yeye kwanza aliposti video. Alafu yuko kitandani. Amelala. Ndio. Wa Whozu. Amezaa na Tunda. Mtoto Lola.
Mtoto Lola. Sasa ujumbe wake ambao aliuandika Wema Sepetu wakati huo akimchukua Whozu ambaye alikuwa amelala ulikuwa unasomeka hivi kwamba kwanza kwa kimombo kwanza, Happy Father's Day, Amor, love you.
Ndio. Ndio.
I will not stop appreciating the person you are on this day. I ask God to bless you, my love.
My love, ndio.
Inshallah, si ndio? Yes, God to bless you my love.
Ndio.
Inshallah, Mungu atubariki next year ukaitwe tena baba na Lola apate baby brother or sister. Inshallah, mimi na Lola tunakupenda, akamtagi Whozu.
Sasa tutafsirie kidogo hapo.
Sasa amesema hivi kwamba Happy Father's Day Amor, si ndio? Kwamba mpenzi wangu nakutakia siku njema ya maheri ya siku njema ya baba duniani, si ndio?
Mpenzi wangu, heri ya siku ya baba. Siku ya baba, ndio. Ndio.
Nakupenda.
Ndio.
Akaeka makopa kopa hivi.
Kibao.
I will not stop appreciating the person you are. Yani mtu kama wewe siwezi kuacha kuendelea kukuheshimu au kukukubali.
Kukukubali, Kukubali yani unyama.
Yeah, on this day, katika siku kama ya leo.
Ndio.
I ask God to bless you my love. Na kuombea kwa Mungu, si ndio?
Ndio.
Aendelee kukubariki.
Ndio.
Si ndio hivyo eh?
Yeah.
Inshallah Mungu atubariki mwakani ukaitwe tena baba na Lola apate baby brother or sister, yani apate mdogo wake au kaka yake inshallah.
Mdogo wake.
Sasa Lola ni wa kike na kuna kinachoendelea kuhusiana na hali ya Wema Sepetu kuhusiana na mtoto.
Ndio.
Ni skendo ambayo ipo muda mrefu sana.
Kwamba
Wengine wakasema kwamba Wema alitoa mimba nyingi, wengine wakasema kwamba ana kizazi na vitu kama hivyo, lakini hali yake anajua yeye na wataalamu wake.
Yeah.
Ya, wakati mwingine pia ni Mungu yeye ndo anaamua muda gani akupe mtoto. Yeah, sure.
Na kati ya wadada ambao ni mastaa wanaopenda watoto ni Wema, lakini pia waga wanakuaga mashabiki wana attack.
Watoto ni Wema,
Wewe una mtoto, sio mzee wako. Yani kati ya story ambayo waga inamkata sana.
Yeah, sure. Kwa hiyo limekuwa kama deni hivi kwenye yeah, sure.
Waga inamkata mpaka analia.
Na ndio maana hata yule mbwa wake alivyopotea yule Manunu. Mmoja kati ya vitu ambavyo vinakuwa karibu kwake anahisi yani kama mtoto wake na hiyo ipo nafikiri hata kwa mastaa wengine watu kwa kawaida ambao wanakaa mbali yani hawana watoto, kuna baadhi ya vitu wanavitengeneza vinakuwa wengine wadoli tu vinakuwa vinawaliwaza.
Sure. Yeah.
Sasa Wema Sepetu bwana na Whozu inaonekana wanapambana kwanza wapate mtoto.
Whozu.
Kwa mujibu wa hii, Mungu akibariki mwakani tutapata mtoto. Hatujui wao wamejipanga kwa namna gani.
Inawezekana kuna mimba bana. Unajua mambo haya.
Inawezekana kuna mimba, inawezekana kuna mipango ambayo wameiweka, tuachie wenyewe.
Mipango ndio.
Sasa Whozu sasa kupitia hiki ambacho amekiandika Wema Sepetu, Whozu alijibu Akasema wow, la familia.
Kwenye comment anajibu na yeye. Mhm. Mm.
Nashukuru sana, mimi pia nawapenda sana sana sana. I'm so proud, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwamba kama surprise, kwanza ilikuwa kama surprise kwake.
Nashukuru sana familia yangu kwa leo.
Wow, si ndio?
Mm, ndio.
Familia yangu nashukuru na mimi nawapenda sana na najivunia kuwa na nyie, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Ndio.
Yeah.
Sasa ujumbe bwana unaonekana kwamba umewagusa watu wengi sana.
Kama kawaida mashabiki wa Wema Sepetu waga hawakai nyuma, yani akiposti hata gauni linaenda mjini.
Eh. Au hapo. Yaani huyu kati ya mastaa ambao mimi nawakubali. Yaani nawakubali kwa jinsi ambavyo mashabiki wanawakubali ni hawa. Yaani huyu hapa ana mashabiki, yaani kati ya mashabiki, hata mashabiki wetu Tanzania Live waga wanamkubali sana Wema.
Reaction yeah. Yeah, sure.
Wewe utaona watakavyogonga like kwenye hii video. Unaona?
Sure.
Sasa nimeona hapa baadhi ya comments za watu, mfano kama huyo Nana Dolls naye kaandika.
Nana Dolls ameandika for what I know, huyu mtoto
Ataspoiliwa jamani na upendo na mazawadi.
ataspoiliwa jamani, na upendo na mazawadi, yani atachoka kupendwa.
Yaani atachoka kupendwa. Amesema hivyo kwa sababu tunajua Wema waga ana love na watoto. Kwa anajua kwamba yani mtoto ataharibiwa kwa mazawadi kibao.
Sure. Yeah, sure. Aunty Ezekiel naye akaja akaposti.
Umeona? Juma Lokole namuona yeye.
Ya Juma Lokole alikuja akaposti, umeona?
Mama yangu we.
Akasema mama yangu, si ndio hivyo?
Ndio.
Yeah.
Anauliza kwamba mama yangu we, Tunda uko wapi wewe?
Tunda uko wapi?
Wewe anatafuta ugomvi, anachokonoa.
Anamtafuta Tunda mtoto wake.
Kwamba
Alafu wengi wanajiuliza yule mtoto kwanza ni wa Tunda.
amefikaje?
Amefikaje?
Mtoto mdogo.
Unajua tumeshuhudia kuona mwanaume ndo mwanamke ndo anataka kwenda kumwangalia mtoto wake ambaye yuko kwa mwanaume analelewa na mama kambo.
Ndio.
Lakini mwanaume kwenda kumchukua mtoto kwa mama na kwenda naye kukaa naye ni ngumu mama kumwachia mtoto.
Ukaa naye ngumu.
Lakini kila kitu ni makubaliano.
Itakuwa labda siku hiyo alimchukua siku hiyo akaenda naye labda na nini.
Labda alikuwa kwa bibi pia, you never know, tusijaji. Ushaona, kwa sababu mtoto ana haki ya kukaa kwa mama yake Tunda na mama yake Whozu.
Yeah. Alafu unajua hii video inaonekana alivyokuwa anaichukua, Whozu alikuwa hajui. Whozu alikuwa anaonekana amelala. Inawezekana angekuwepo labda asingekubali.
Lakini kuna kitu wanawake wengi hawajui, wanaume waga tunapenda wanawake wakija wakitukuta na watoto. Ukimwona mtoto anampenda sana mwanao ambaye hajamzaa, huwa tunawa appreciate sana.
Wapende watoto wetu.
Kwa kitendo hiki kinaweza kaa kinamvuruga sana Whozu.
Sana. Kuna mzee mmoja hivi nilisomaga ujumbe wake. Mzee mmoja hivi alikuwa ni mwanajeshi wa zamani. Alimwambia, alisema ujumbe ambao mpaka leo mimi nimeona tu WhatsApp, lakini mpaka leo umenikaa. Anasema mwanaume usije ukamwacha mwanamke ule naye mwenye watoto wako ukaenda kumwoa mwanamke mwingine ili akulelea watoto wako. Wanawake ni kama wanakuwa na tabia kudonoa donoa watoto wenzao. Yaani kwamba hawata, yani point yake kubwa ilikuwa ni kama vile yani mwanamke, point ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumpenda mtoto wako kama ambavyo wewe, kama ambavyo wewe utampenda au kama ni wachache.
Kama mama yake, ya sure. Wapo lakini ni wachache. Ya.
Sasa Wema ni moja kati ya mtu ambaye ana hiyo love sana na watoto.
Na watoto sure.
Umeona? Sasa nimeona pia baadhi ya watu kama kina nimeona Vunja Bei anasema oya pombe sio sigara, ni kwamba Wema atakuwa labda amelewa muda huo.
Ndugu yake anasema wewe pombe sio sigara.
Shamsa Ford namuona ana comment hapa.
Kamtagi Wema kaandika mashallah, mama wa kambo, sisi tuna upendo mno. Aunty Ezekiel kacheka tu kile ambacho Juma Lokole amereact.
Mashallah. Sasa Juma Lokole kwenye mtandao wake wa Instagram kuna watu ambao wameanza kumsumbua.
Sasa huyu ndo mbea mwenyewe. Akasema nimemfuata huko huko DM.
Akaona isiwe kesi. Kaenda kumfuata DM. Juma Lokole kamfuata DM huko.
Sasa kupitia akaunti ya Tunda hiyo ambayo ni Cappuccino, si ndio?
Tunda Cappuccino
Underscore Tunda ambayo ina followers milioni 2 na ushe huko, ikiwa ina posti 400 plus.
milioni 2 huko. Juma Lokole ndio.
Ameandika yani wewe hujamuona Lola huko?
Kaenda kumtumia ujumbe DM.
Ujumbe huo unasomeka kama ifuatavyo kwamba yani wewe hujamuona Lola huko kwa Wema au unataka kutumalizia bando letu.
Wambea.
Muachie Wema, wamependezana kweli na Lola. Na wewe kidogo ambea tutakufa. Anasema wambea tutakufa kwa kihoro. We mama gani?
Jibu, anasema jibu kidogo.
Yaani unataka tu ajibu ili apate story.
Anamwambia jibu kidogo. Yaani wewe unamuona Lola uko na Wema, yani yuko na Wema.
Yaani watu wanataka story.
Unataka kusema story, kwa nini usifanye jambo react kwamba nimemwona mtoto wangu mimi na hili swala sijalipenda.
Yeah, watu wanataka tu story. Sijapenda.